Wapi akasilimu?
Hiyo maneno mazuri, hiyo maneno mazuri uliyatoa wapi?
Hiyo ni swali la kwanza. Mimi najua, usiniulize.
Hii maneno ya kusema Waraka bin Nawfal,
Ikiwa ni uongo, ikiwa ni uongo nitanyamaza.
ngoja hii sawa, tulia kidogo kidogo.
Pole pole, kama ni uongo nitanyamaza.
Hii maneno ya kusema Waraka bin Nawfal alikuwa Mkristo au alikutana na Mtume ulitoa wapi?
Mimi ninajua walikutana. Si nilitoa wapi? Hiyo sio yako. Mimi nasema mwalimu sikiza. Anwar,
Sasa wewe unajua walifanyaje?
nasema hivi, sikiza.
Ngoja, wewe unajua walifanyaje?
Walikutana, nipe muda.
Ulisoma wapi?
Nipe muda. Nasema aje?
Kidogo hiyo maneno ulisoma wapi?
Pole pole.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, ma ba'd. Waislam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wakristo Bwana asifiwe.
Ala, nahitaji kiti moja kimoja sha.
Wakristo Bwana asifiwe. Kama wapo Wakristo, hebu niwaone kwa mkono. Wakristo waliopo hapa, Wakristo waliopo, msomaji tulia. Wakristo waliopo hapa niwaone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, karibu 10. Mashaallah, na ile 11. Naam. Basi hebu msikizeni au msikilize kwa umakini tunapofundisheni mafundisho ambayo ni muhimu kwa ajili ya nafsi zenu na roho zenu kwa maisha ya baadaye. Msifate tu, msikuwe tu ni wafuasi wa kanisa tu, bali muwe mnajifunza, mnafuata vitabu kama anavyotaka Mungu. Hebu mpatie Stefano. Stefano,
Naam kaka, mzima.
upo Muda mrefu.
Shughuli
Haya, karibu bana, naona unatembea na mzigo wakati najua Yesu amewapumzisha mizigo.
nimesha.
Haya, uliza swali yako.
Swali nililoliuliza, kwa mjibu wa aya zaidi ya tatu za Qurani, kuna watu waliopewa vitabu.
Naam.
Muhammad hawezi kuwa Muislamu bila kitabu, maana kitabu ndicho kitakachomuongoza kwa Uislamu, si kwa hata katika aya ya kwanza alionywa, alitumwa awe Swali langu ndio hili, kwa mjibu wa Qurani kuna watu waliopewa vitabu wa Mwenyezi Mungu, kuna Wakristo na Mayahudi.
Naam. Naam. Uliza swali, uliza swali. Naam. Naam. Naam.
Haya ukitaka ipo sasa hivi ndio nikuwe wazi.
Sawa, najua iko
Naomba hivi, hawa Wakristo waliopewa kitabu, kwanza walipewa kitabu gani na mtume yao ni nani, ama ule aliyepewa?
Naam.
Mtu wa pili, kuna Wayahudi ambao wanatajwa walipewa kitabu, unisaidie, Myahudi yupi aliyepewa kitabu na ni kitabu kipi?
Naam. Naam. Naam.
Ndio sasa tuingie dini yao ni gani, maana itatueleza dini yao ni gani kweli.
Aya, nisikize vizuri sasa. Wayahudi wako vikundi vingapi? Viwili.
Naam,
Na Wakristo wako vikundi ngapi? Viwili. Na kufunza 61:14 Qur'ani.
utanifunza kweli.
Sikiliza hiyo kwanza.
61:14 Qur'ani nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. 61 nayo baba 14 inasema hivi
14 inasemaje? Naam.
Ala, vipi hali yako?
61, sorry baba, 14 inasema hivi:
Inasemaje?
Injinia, uko poa?
enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, ndio nilivyoanza aya.
Endeleaje?
enyi mlioamini, kweli wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
Mashallah, uko hakuwezi kuja kwa mkutano
Naam.
kama alivyosema Isa bin Maryam
leo eh?
Naam.
Mashallah.
kuambia wafasi wake maneno haya,
Dhambi
Naam.
ni nani wasaidizi wangu?
hauko hapa, ukipata nafasi ndakurushia tu,
Naam.
Nani wasaidizi wangu?
utake usitake.
Naam.
Eh, sawa sawa sawa, inakubalika.
Wake
Si tuko
pole baba. Isa bin Maryam
tumekaa
Naam.
kuambia wafasi wake maneno haya,
tukafanya
Naam.
ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Anauliza Nabii Isa, ni nani katika nyinyi ambao watakuwa ni wasaidizi wangu katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
ndio hivyo eh. Sasa nilikuwa hapa tu, sasa ningefanya nini? So najua hali ilivyokuwa, lakini sasa kumekuja na tija
Wafasi wakasema,
Wafuasi wakasemaje?
mzuri sasa.
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tulipokaa pamoja, hii mambo ikaisha.
Hawa ni wale wanafunzi wake wakakubali.
Sasa watu wanalamba maji
Endelea.
Basi taifa moja la wana wa
Basi
eh.
Israeli,
mpe taifa moja la wana
Hata sasa muadhara itakaa iko na nguvu sasa.
Waisraeli
Wayahudi hao, sawa, walifanyaje? Mpe.
basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini
Liliamini, maana yake likasilimu.
na taifa jingine likakufuru.
Mpe. Wayahudi mataifa ngapi?
Mwalimu kisema twende polepole.
Subiri kwanza nisikize. Mayahudi mataifa ngapi?
Mayahudi ukizungumzia taifa polepole, naomba ufafanue maana ukisema taifa lina maana lake.
Mawili, sawa? Namaanisha kundi. Sikiza, namaanisha kundi. Wako makundi.
Useme kundi.
Sikiza, wako makundi ngapi? Mawili.
Mawili.
Kundi moja liliamini, sawa?
Naam.
Na kundi la pili lilifanyaje?
Alikuamini.
Halikuamini, lilikufuru.
Naam.
Hii kundi lililoamini lilikuwa dini gani?
Naam.
2:43 Qur'ani.
Mashaallah.
2:43
43 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje?
Qur'ani 2:43. Ndio naelekea hapo baba.
Makundi mawili, kundi moja liliamini na kundi moja lilikufuru.
Nasimamisheni sala
Mwenyezi Mungu anasema simamisheni sala enyi Mayahudi.
enyi Mayahudi,
Ni Mungu anaongea na Mayahudi akawaambia simamisheni sala kwa kuwa mmeamini musali.
enyi Mayahudi, na toeni zaka
Wanaambiwa Mayahudi toweni zaka, simamisheni sala.
na inameni pamoja na wanaoinama, yani kuweni Waislamu.
Wakafanya yani mpe. Kumbe Wayahudi walioamini walisali wakatoa zaka wakawa dini gani?
Mwalimu, hapo nitakukosoa kwa hiyo andiko hapo hapo.
Unakosoa Qur'ani
Twende polepole.
unakosoa Qur'ani.
Ndio nakukosoa kwa Qurani.
Usimkosoa Mungu, kosoa, unakosoa Qur'ani.
Si Qurani nasema, hii mambo inasema kwenu Waislamu, haya ni maneno yako katika mabana ya kufunga na kufungua. Haya ni maneno ya mwandishi, si ya Qurani.
Hutaki mabano?
Nisikize vizuri.
Ngoja, hutaki mabano?
Pole pole mwalimu, pole pole, wewe ni msomi.
Peleka baruani kama hutaki
Pole pole, wewe ni msomi.
baruani.
Iko hapa. Ngoja nasema wewe ni msomi. Maneno yote yakiwa kwa mabana ya kufunga na kufungua, hii ni maoni ya mwandishi.
Leta
Si ngoja pole pole, pole pole. Kwa nini ameweka kwa mabana? Pole, unataka tuende kwa uzuri. Haya ya kwanza pale walisema waliamini, haikusema walisilimu. Naomba msikize vizuri. Nikauliza yule Mkristo aliyepewa kwanza kitabu, pole pole, aliyepewa kitabu, maana alipewa kitabu na ni Mkristo, ni nani?
Naam.
Haukunijibu kwanza nani huyo aliyepewa kitabu?
Sasa nataka nikujibu sasa. Sikiza basi, tulia basi kidogo.
Pole pole, Sawa.
Hii mabano tuache.
Mabano sita ya kubali.
Sawa, tuache.
Twende kwa wazi.
Hata kwenye Biblia mabano ziko, tutaziacha.
Hatutumii kweli.
Tulia sasa. Hao waliopewa kitabu ni Mayahudi na
Na Wakristo Qur'ani inasema hivi.
sasa unataka kujua walikuwa dini gani kabla ya hii Qur'ani, sawa?
Si kabla ya Qur'ani nasema walipewa kitabu, na Qur'ani inasema walipewa.
Sawa, walikuwa dini gani?
Sasa ndio nataka unisaidie dini yao kabla ya Qur'ani kuja kusema walikuwa ni Waislamu, maana Qur'ani imeshuka wakati wa Muhammad.
Ni gani? Unataka kujua?
Pole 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 mwalimu, msomi wewe.
Naam.
Kabla ya Qur'ani kukuja, Muhammad ndiye aliyeletewa Qur'ani. Maneno ya Qur'ani kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, hiyo ni maneno ya Muhammad.
Sawa. Sawa. Kwa hivyo unataka kujua dini yao kabla ya
Umesikiza vizuri? Naomba dini yao. Nasema kabla ya Muhammad, dini yao, maana Qur'ani nasema waliopewa kitabu ni Manasara ambao ni Wakristo na Mayahudi.
Sasa tulia basi kidogo.
Kweli?
Hao waliopewa kitabu, mimi nawauliza wenyewe, nyinyi mliopewa kitabu, subiri, nyinyi mliopewa kitabu, dini yenu kabla ya hii Qur'ani, subiri, subiri kidogo, dini yenu kabla ya hii Qur'ani ilikuwa ni gani?
Kwa kitabu gani? Sawa. Naam. Kwa kitabu gani? Pole pole. Kwa kitabu gani? Pole pole. Kwa kitabu gani?
Tulia, tulia, hebu subiri basi.
Kweli?
Mimi ni Muislamu, naamini kitabu gani?
Aha. Wewe mimi najua unaamini vitabu mbili, maana ziko hapa mbili.
Mimi siamini Biblia. Usinilazimishe.
Lakini tunasoma.
Mimi nasoma lakini siamini.
Sawa, sawa, sawa.
Mimi ni Muislamu, kitabu gani naamini?
Naam.
Qur'ani.
Wewe amini Qur'an sawa.
Sawa?
Naam.
Sasa hii swali tunalipeleka upande wote mbili, sawa?
Twende pa,
Upande wako na upande wangu. Sasa upande wangu swali umeuliza, hao waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani?
kwa mji wao wenyewe sawa.
Kwa mujibu wa Uislamu mimi najibu.
Nisikize.
Ngoja.
Sawa, sawa.
Kwa mujibu wa mimi ni Muislamu, mimi si Mkristo.
Sawa. Sawa.
Sasa mimi nikishajibu, kama hujaridhika na wewe unatoa upande wako katika Biblia, sawa? Mpe huyo 28:52 unasema sawa pole pole.
Sawa.
Utasilimu tu.
28 28 52 Qur'an au 28 52.
Mimi sasa hiyo ya baruani mwalimu, hiyo ya baruani. Inasemaje?
Naye baba 28 52.
Sasa mimi natoa upande wangu. Nikishamaliza, kwa sababu mimi ni Muislamu, uliniuliza waliopewa kitabu ahlul kitab kabla ya hii Qur'ani walikuwa dini gani? Mimi nitajibu kwa msingi wa imani yangu na wewe ujibu kwa msingi wa imani yako, ieleweke. Sawa sio sawa Waislamu?
Si hivyo?
Kabisa.
Short and clear.
Clear.
Soma hiyo.
28:52 Qur'ani inasema wale tuliowapa kitabu,
Inasemaje? Mpe. Tunazungumza watu gani? Waliopewa?
Si ni kitabu.
Sawa, mpe endelee waliopewa kitabu.
wale tuliowapa kitabu kabla yake wanakiamini hiki,
Mpe. Kabla ya hii Qur'ani wanaamini kitabu gani?
Sijakuelewa, unaenda haraka mwalimu.
Tunaambiwa wale waliopewa kitabu.
Kigani? Sasa hujanikuja vizuri.
Subiri basi, hiyo kigani ndio tunakuja. Kabla ya hii Qur'ani wanakiamini kitabu gani?
Naam.
Hiki, sawa?
Kipi sasa Qurani?
Hiki Qur'ani Endelea, mpe endelee.
Oh, sawa.
na wanaposoma na wanaposomewa wanasema tunayaamini, hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Mpe. Hawa ahlul kitab wanaposomewa wanaamini, wanasema haya ni haki iliyotoka kwa nani?
Kwa Mola wao.
Mpe endelee. Hao ni ahlul kitab ndio wanasema hivyo. Endelea.
Sisi kabla yake
Sisi kabla yake hii Qur'ani,
tulikuwa ni Waislamu tulionyenyekea.
mpe. Wanasema kabla ya hii Qur'ani tulikuwa dini gani?
Wanasema Waislamu hapo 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 tu. Ukwepi mwalimu?
Tulia basi, tulia.
Nina kiboko chako hapo hapo.
Tulia basi hapo, tulia hapo.
Sawa. Sawa.
Kumbe mimi Muislamu nikiulizwa ahlul kitab kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani, tunatoa ushahidi kwamba wao wenyewe hawa ahlul kitab wanasema kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani?
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Oh, Qurani inasema walikuwa wamesilimu.
Wamesilimu.
Hapo hapo tu.
Wewe unakubali unakataa?
Au umeongea ongea hiyo Qurani tano pole pole.
Wewe.
Naam.
Hii maneno ya ahlul kitab wanasema kabla ya Qur'ani tulikuwa Waislamu. Wewe kama Stefano unakubali au unakataa?
Naam. Usinilazimisha hata mimi nimekuuliza Biblia unaamini, unaniambia uamini. Mimi naomba nikujibu kwa mujibu wa Qurani 5:47 hiyo Qurani.
Mpe asome.
Nikutolee nyingine.
Soma Farsi 5:47.
Oh, Farsi Hai. Qur'ani 5:47.
Yaani hii aya tuliyotoa anaikataa kimpango. Utakataa sana wewe. Sio ahlul kitab my friend.
Kabisa.
Wewe ungekuwa ahlul kitab ungekuwa ushasilimu kitabu kitambo.
Kabisa.
Kuna Wakristo ahlul kitab waliposoma Qur'ani wakaamini. Mfano kuna Hassan Kariuki Githenya Gitari. Huyu unamwona alikuwa anaitwa Oscar. Amesilimu. Yule anaitwa Salim Ngugi Wanyoike, zamani alikuwa anaitwa Peter Wanyoike. Baada ya kusoma Qur'ani tu amesilimu. Tuko na neno alikuwa anaitwa Kenneth. Msumbufu huyo bwana Salim. Na yeye amesilimu. Wote hao wamesilimu. Hao ndio sasa ahlul kitab. Baada ya kusoma Qur'ani wanakubali. Wewe sio ahlul kitab, wewe umeingia kwa dirisha.
Inasema
Wewe umeingia kwa dirisha. Wewe si ahlul kitab wewe.
kabisa.
Soma hiyo.
Inasema watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiyahukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hawa ndio maasi.
Naam. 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 Haya, mpatie.
Mwalimu pale naona unajikaranga, unaniambia wale waliopewa kitabu walikuwa ni Waislamu.
Naam.
Muhammad akiwa duniani, Muhammad akiwa duniani, hii aya imeshuka Muhammad akiwa duniani.
Kweli kabisa.
Yeye mwenyewe anasema watu wa Injili wahukumu kwa yale Mwenyezi Mungu aliteremsha kwao, wasipofanya hivyo wanafanya batili.
Kweli. Kweli.
Naomba ikiwa walikuwa Waislamu, Uislamu una sheria mbili.
Una sheria?
Naomba Uislamu sheria zake za kuhukumu, kwani kuna Uislamu bandia na mwingine original?
Hakuna.
Kwa nini Muhammad akiwa duniani kama walikuwa Waislamu, yeye alisema wao wahukumu kwa nini?
Kwa sheria.
Kwa yale ambayo ni Injili yaliyoteremshwa kwa nani?
Yaliyoteremshwa na Mungu kwao.
Na yeye akizungumza ndiye alikuwa ni mtume kwa mujibu wako, ndio hii umma ni umma yake.
Kweli.
Sasa nashindwa sheria ya Kiislamu kama ni dini moja, Kenya tuko na katiba ngapi?
Katiba ni moja.
Ni moja. Kama ni moja, Uislamu sheria zake ni ngapi?
Sheria zake nyingi.
Sijauliza hivyo. Kuna sheria sijauliza ni ngapi kwa idadi.
Unauliza nini? Kwa idadi?
Sijauliza ni ngapi kwa idadi. Kama Muhammad akiwa duniani hao walikuwa ni Waislamu, pole pole itakuwaje yeye aseme Wahukumu kwa yale waliteremshiwa kwao.
Nikuulize, mtu akisoma Injili, akasoma Injili na akahukumu kupitia hiyo maneno iliyomo ndani ya Injili, anakuwa dini gani?
Naam. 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 Yeye mtu wa Injili ni Mkristo.
Mpe huyo.
Moja pole pole pole.
Mpe huyo. Mpe kidogo. Wewe unasema mtu wa Injili ni Mkristo. Mimi nauliza Qurani, atakayesoma Injili iliyo sahihi na akasoma Taurati iliyo sahihi na akasoma Zaburi iliyo sahihi anakuwa dini gani? 2:121 Qurani. Sasa wewe utoe aya inayosema ukisoma Injili unakuwa Mkristo, unipige viboko 100. Soma hiyo 2:121 Qurani. 121 inasemaje?
2:121 inasema wale katika ahlul kitab
Wale katika ahlul kitab tuliowapa kitabu, ya kwanza, kitabu ya kwanza ni Taurati, ya pili inaitwa Zaburi, ya tatu inaitwa Injili.
tuliowapa kitabu Taurati, Zaburi, Injili, wakakisoma
Wakakisoma hiyo Injili,
kama ipasavyo kukisoma,
wakisoma hiyo Injili kama inavyopaswa kusoma.
bila kupotoa tafsiri yake,
Sikilizana vizuri, tunaambiwa bila kupotoa nini tafsiri yake.
tafsiri,
Endelea.
wala kutoa hili na kutia lile.
Wala kutoa hili au kutia lile.
Hao waamini hii Qur'ani
Hao watu wa Injili huamini hii Qur'ani kasilimu.
wakasilimu.
Mpe. Unasikia maneno mwanangu?
Nimekusikiza vizuri.
Unasikia vizuri wewe?
Kwa nimesikia ni maneno.
Unanielewa vizuri?
Haya, hapo hapo. Sawa, pole pole.
Tunasubiri, sio hapo hapo.
Sawa.
Tunaambiwa mtu yeyote atakayesoma Injili iliyo sahihi bila kupotoa tafsiri yake na kutia hili na kutoa lile, huamini Qur'ani akafanyaje?
Na. Naam. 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 Akasilimu. Kwa hiyo hiyo. Sasa kule umetoa andiko.
Kidogo basi, kidogo basi, kidogo basi.
Hatubishani. Hatubishani. Sawa.
Kumbe ukisoma Injili unaamini Qur'ani, unafanyaje?
Haya, kwa mfano hapo hapo hapo. Muhammad pole pole hapo hapo hapo.
Sasa angalia, hatuendi mbio.
Hii si nje. Hadi hapo hapo.
Subiri basi, subiri. Qur'ani imesema mtu akisoma Injili huamini Qur'ani akafanyaje?
Aha. Naam. Akasilimu, hiyo ni Qurani.
Sasa swali, nakuuliza hiyo swali.
Naam.
Wapi aya ukisoma Injili unakuwa Mkristo unipige viboko 100?
Naam.
Leta aya.
Sekunde moja, sekunde moja. Muhammad alipokuja na utume, kuna Mkristo ambaye alikuwa ni alikitabu Waraka bin Naufal.
Ehe.
Naomba sasa hivi niweke wazi, alikuwa ni Mkristo.
Ehe. Ehe.
Nipe andiko, maana yeye kwa macho aliketi na Muhammad na walijuana.
Ehe.
Nipe andiko akasilimu. Hilo ni la kwanza. Ngoja, hicho ni kiboko cha kwanza.
Tulia kidogo.
Sekunde, nataka nikupe muda.
Unasema Waraka?
Nasema hivi, Muhammad alipokuwa duniani kuna Mkristo alikuwa amesoma Injili ambaye ni Waraka bin Naufal.
Ehe. Ehe. Naam.
Pole pole, ninaomba kwa andiko moja, wapi Waraka bin Naufal alisilimu?
Eh. Eh.
Hiyo ni ya kwanza.
Tulia kidogo, kidogo. Hiyo maneno mazuri, hiyo maneno mazuri uliyatoa wapi?
Wapi akasilimu? Hiyo ni swali la kwanza. Mimi najua, usiniulize.
Hii maneno ya kusema Waraka bin Nawfal.
Ikiwa ni uongo, ikiwa ni uongo nitanyamaza.
Ngoja.
Pole pole, kama ni uongo nitanyamaza.
Hii sawa, tulia kidogo kidogo. Hii maneno ya kusema Waraka bin Naufal alikuwa Mkristo au alikutana na Mtume ulitoa wapi?
Mimi ninajua walikutana. Si nilitoa wapi? Hiyo sio yako. Mimi nasema mwalimu sikiza. Ano,
Wewe unajua walifanyaje?
nasema hivi, sikiza.
Ngoja, wewe unajua walifanyaje?
Walikutana, nipe muda.
Ulisoma wapi?
Nipe muda. Nasema aje?
Kidogo.
Pole pole.
Hiyo maneno ulisoma wapi?
Hatutabishana, nasema ile ukipinga kiboko ndio hiki. Sura Yusuf sura ya 12 aya yake ya 20 maelezo.
Mpe asome. Wewe. Hiyo maneno Waraka bin Nawfal, leta kitabu isome, sio unatoa kwa akili yako.
Ameepa. Ashawapa.
Sio unatoa kwa unaenda unasoma kwa internet huko unakuja nayo hapa. Hapa ni maandiko, leta aya isomwe, si maneno ya akili yako. Wewe mwenyewe umetoroka Waraka bin Nawfal sasa. Aya soma hiyo.
Sasa ametoka kwa Waraka ameenda kwingine.
Ehe.
Inasema unaona, kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. Mhm. Aha. Mpe.
Pole pole.
Hamisi sina haraka.
Ukikwepa huku mbele ukwepi.
Sawa.
Hiyo haya, mimi ni Mkristo.
Ehe.
Ikisema unaona kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Ehe. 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 Mm.
Swali la kwanza,
Eh.
Tofauti ya Yesu na Muhammad walitofautiana kwa miaka ngapi?
Kwanza
Hiyo ni ya kwanza, ni 500 na 500 na hii haya.
Naam.
Hebu naomba unifafanulie hii kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Nikufafanulie.
Ngoja, ni dini gani? Ilhali unasema Yesu alikuwa Muislamu na tofauti yake na Muhammad ni miaka 500.
Haya, sawa. Sawa.
Hebu fafanua.
Yangu kidogo, ulisoma aya au ulisoma maelezo?
Hii ni Qurani ama ni Biblia?
Sikatai, mimi nataka tu niweke wazi, ni aya ulisoma au ni maelezo?
Juzi nimeuliza swali nikasomewa maelezo.
Sikatai mimi, sikatai. Angalia maelezo, sikatai.
Basi hiyo ndio imesoma kwa Qurani sura ya 12:20, mchuzi wake ndio nielewe, ndio nielewe
Ni aya au ni maelezo? Mchuzi. Na mimi nakusomea mchuzi. Tit for tat is a fair game.
hapo. Afya sawa.
Wewe unasoma nini?
Nimesema pole pole, Qurani inaniambia kama Mkristo kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. Aliyokuja nayo Muhammad, sawa.
Hapo hapo sasa, swali sasa ndio niweke uzito. Yesu na Muhammad miaka si 4000, miaka ni 500, 500 tu 600.
Naam.
Hebu naomba sasa unijibu nayo hiyo.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa nataka kujua tu, wala si ati napinga, nakubali. Ulichosoma ili nikusaidie sasa. Ulichosoma ni aya au ni maelezo?
Sasa hapo tukienda nitaona wewe si mkweli.
Sasa si useme tu ni maelezo.
Ni haya na maelezo, kwani ni nini?
Sawa. Na mimi sasa, na mimi pia sawa.
Maelezo ni ya haya na tunaandikiwa ni haya gani?
Sawa. Na mimi nitakusomea maelezo kama ulivyosoma wewe maelezo.
Kwanza nijibu hili kwanza, kwanza nimeuliza hii.
Hii nakujibu.
Sawa.
Na kujibu kwa maelezo na mimi 568 maelezo. Anasema hivi, hii dini ya Uislamu aliyokuja nayo nani? Nabii Muhammad. Swali yake sana uliza, vipi Nabii Muhammad akuje na Uislamu wakati Yesu aliishi miaka 500 kabla ya Nabii Muhammad kuja? Sasa mimi najibu hivi, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake aliyekuja na Uislamu, sio yeye peke yake, wala aya haijasema ni Nabii Muhammad peke yake alikuja na Uislamu, haijasema hivyo. Ingewekwa neno peke yake ingekuwa specific. Ilisema Nabii Muhammad alikuja na Uislamu. Swali na mimi nauliza, je, ni Nabii Muhammad peke yake aliyekuja na Uislamu au manabii wengine nao walikuja na Uislamu? 568 maelezo.
568 maelezo ya Qur'ani inasema.
568. Wewe hujui ya mapito, tulia Abdulrazak.
Inasema anabainisha hapa Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? 368 inasemaje?
ndio hiyo inasoma, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu, ndio naendelea moja kwa moja
5 ama 3?
ni 5 au 368 au pole baba, 368 nayo baba ndio inaenda hapo 68 inasema maelezo kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
368. Nilisema 368. Tulia Abdulrazak. Inasemaje? Soma sasa. Inasemaje? Mpe. Inatajwa dini alikuja nayo nani?
Nabii Ibrahimu.
Dini alikuja nayo nani?
Nimerudia Nabii Ibrahimu.
Okay. Na mwanzo tulisoma Uislamu alikuja nayo nani?
Wanasema kuuzana kabla. Kabla kwanza zingatia Kiswahili, wewe ni msomi.
Sawa, kabla ya kuja Uislamu
Dini kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii nani?
ya aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Niweke wazi sasa.
Rudia haya sasa. Rudia hiyo maelezo.
kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Mpe. Dini aliyokuja nayo nani?
Nabii Ibrahimu
Kumbe Nabii Ibrahim pia amekuja na nini?
na dini.
Dini. Inaitwaje? Endelea sasa.
Twende.
inaendelea kusema inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Mpe. Dini
Kuafikiana sawa. Kwanza
aliyokuja nayo Nabii Ibrahim inaafikiana na aliyokuja nayo Nabii.
inaafikiana. Muhammad pole pole hapo.
Tulia kidogo.
Maana yake kuafikiana si sawa.
Tulia. Hii hebu nisikize basi, nisikize basi.
Wewe mwalimu, kuafikiana si sawa.
Subiri basi, sikiza basi.
Si sawa.
Tumeambiwa dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim na dini aliyokuja nayo nani?
Inaafikiana. Inaafikiana. Ni mbili ama ni moja?
Nakuja, subiri.
Sawa.
Aliyokuja nayo nani?
Nabii Muhammad.
Mpaendelee.
Pole pole, kuafikiana ni sawa.
Subiri basi. Mpaendelee, kama ni sawa tuona mbele.
Kumbe hujakuja kuelewa bana.
Endelea, hata kama iko sawa tutaona. Endelea.
Inaendelea kusema inawafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad na hiyo ya Nabii Musa.
Mpe. Na ya Nabii Musa inaafikiana na aliyokuja nayo nani?
Ya Muhammad na Ibrahim.
Mtaendelea tena.
Na ya Nabii Isa.
Mpe. Na dini aliyokuja nayo Nabii Isa inawafikiana na tutakuja, ngoja pole pole, angalia, tutakuja sawa na ya Nabii Isa, dini aliyokuja nayo na ya nani?
Ina kuafikiana maana yake, hebu tujibu pole pole. Hutanipeleka vile unataka mwalimu. Sawa, Inaafikiana na ya Muhammad pole pole na ya Musa.
Mpe endelee. Na sawa, mpe endelee.
Kuafikiana maana yake, kuafikiana
Haya, maana yake nini?
Kuafikiana kwa inaendelea kusema ilikuwa hivi vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi.
Endelea, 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 endelea. Inasemaje? Mpe. Subiri, mpe. Ilikuwa vivi?
hawezi badilisha.
Sawa, ilikuwa vivi?
Inaafikiana pole pole, inaafikiana. Mimi ninajua Kiswahili, si dini moja.
Mpe arudie. Mpe arudie, mpe arudie.
Pole pole, ukisema hii shilingi inaafikiana na hizi ni mbili, wewe mwalimu,
Mpe, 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 mpe arudie. Subiri, mpe. Ilikuwa
Inasema ilikuwa vivi hivi kabla,
mpe. Tulia, usiende mbele.
haiwezi badilika.
Tulia basi. Subiri basi.
Inaafikiana si moja. Naam,
Ilikuwa vivi hivi.
inaafikiana. Kwanza tuanze pale, mbona unaepa mwalimu?
Angalia. Subiri.
Mimi sawa, na mimi naomba tuende pole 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 pole.
Stefano, Stefano, hatushindani. Angalia, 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 pole pole pole. Sawa.
Ukisema hii dini pole, hii dini inaafikiana na hii ni dini moja, naomba unijibu.
Subiri, subiri. Hebu ngoja Stefano, ngoja.
Naam,
Waliposema inafikiana, mwisho tunaelezewa ilikuwa vivi
maana yake vivi hivi, sawa, sina shida naye.
vivi. Nikisema hii microphone, subiri. Nikisema hii microphone ilikuwa vivi hivi, ni nyingine au ni ile ile?
Haya, umeongea vizuri, wacha kelele, umeongea si moja.
Nikisema hii microphone, subiri Stefano, subiri.
Hapa umezungumzia vitu nne, hapa umezungumzia dini nne.
Stefano, tulia kidogo, tulia kidogo, tulia. Tulia kidogo, tulia kidogo. Nikisema hii microphone ilikuwa vivi hivi, ni ile ile au ni nyingine?
Iko moja ama ziko ngapi? Pole pole pole, usiongee sana mwalimu.
Nauliza Kiswahili. Rudia mwalimu, subiri.
Nimesikiza andiko.
Mpe, mpe. Rudia, ilikuwa
ilikuwa vivi hivi.
Tosha. Maana yake ni ile ile. Nikisema hii microphone ilikuwa vivi hivi, ni nyingine?
Ni hiyo hiyo kabisa
Ni hiyo hiyo. Sasa inawafikiana na ilikuwa vivi hivi. Amekubali. Ndio hivyo. Hapa ndio Eastleigh University.
kabisa
Tunakutia class, tunakusomesha, tunakufahamisha, tunakuelimisha na ukitaka tunakusilimisha.
kabisa.
Short and clear.
Wache kelele.
Mpatie wewe mzee.
Haya, haya, oh, man.
Wewe mwenye jacket.
Haya, karibu sasa.
Mpatie wewe mzee mwenye jacket.
Ninayo mic.
Mzee.